Sema kama mimi pale nimelikata sijui wala nini inaitwa chungwa.
Basi basi, unashika sana kaka.
Asa mazingaomba kipaji tu alichonipa Mwenyezi Mungu.
Kama ulivyoiona video hiyo hapo ambapo inamuonyesha kaka anadaka chungwa kwa mdomo, anarusha juu afu anadaka. Huyu hapa mwenyewe tunaye hapa, atatuambia anafanyaje paka anadaka au alianzia wapi paka kuanza kudaka hivyo. Huyu hapa, habari yako?
Salama dada za leo.
Nzuri, unaitwa nani?
Mimi jina naitwa Hamza Mnape.
Tumeona umedaka chungwa kwa mdomo. Ulianzia wapi na umewezaje kufanya hivi vitu?
Yaani mambo haya dada ya kurusha vile chungwa kudaka kwa mdomo. Kipaji tu alichonipa Mwenyezi Mungu cha kujitafutia riziki hadharani, sema sijampata mdhamini. Na siliwezi chungwa peke yake, hata kama ukileta embe ya kusini iliyoiva vile vile nairusha kama ninavyorusha chungwa na idaka kwa mdomo, inapasukia mdomoni, ya kwanza kutoka kokwa na malizia kutoa ganda.
Kuna watu wanasema, kuna baadhi ya watu ambao walikuwa wanasema ni mazingaombo.
Sasa mazingaombo hiki kipaji tu nilichozaliwa nacho, akina Mzee Jangala mwaka juzi kule ulinichukua Buguruni mara hapa kwenye Vituko Show. Wamenirekodi michezo yangu hii ya mchezo wa kurusha machungwa na kulia milio sauti ya ndege, wanao kwenye flash zao hadi leo kwenye TV wanauonyesha mchezo huu.
Ulianzia mambo haya ukiwa na umri wa miaka mingapi?
Huu ni mchezo wa kurusha vile chungwa, nimeanzia mazoezi wakati nipo mdogo mwaka 96. 96 nilipoanza huu tundu.
Kwa sasa hivi hivi vitu unavifanyia mitaa hii hapa ya Mwananyamala tu au kuna sehemu nyingine ambapo unafanya hivi vitu?
Yaani nafanya tu sehemu nyingine tu kupita kuwachekesha watu, kujitafutia hela ya kula.
Kwa siku unaweza ukaingiza shilingi ngapi?
Kwa siku walikuwa na moyo ninapopita kuonyesha michezo ya kurusha machungwa na kuimba kizaile napata kama shilingi 10,000 au 15,000.
Una familia?
Familia hapa Dar es Salaam, familia wapo wengi. Kuna kakaangu mmoja anaitwa Salumu, jina lake la kunitania anaitwa Michuzi. Na kuna ninapokaa kule kwa mdogo wangu mtoto wa dada yangu Mama Nasiri Chamanzi Magengeni, kwa kaka jirani na kibanda cha kaka mmoja anaitwa kwa Kalungu. Ukifika kwa Kalungu kauliza kwa Mama Nasiri wapi, wanakuonyesha hadi nyumbani kwake. Ndio ninapokaa kwa kwangu mtoto wa dada yangu. Nimetoka kule nyumbani Newala kuja huku Dar es Salaam kupita kuonyesha michezo ya kurusha machungwa, kudaka kwa mdomo, ndio napo walikuwa na moyo napata tu vizuri hela ya kula.
Kwa sasa hivi unaishi wapi?
Sasa hivi naishi tu kwa mdogo wangu kule Chamanzi.
Kwa hiyo unatoka Chamazi, unaanza safari zako, hayo mambo yako kufanya huko au mpaka ukifika huko?
Hii napita nazunguka tu sehemu tofauti tofauti. Kwenda kama pale Kariakoo, natoka pale Kariakoo nakuja hadi huku kupita kuonyesha mchezo wa kurusha machungwa na kuimba kizaile na milio sauti ya ndege. Na ninafanya sauti za ndege mdomoni humu, hamna nilichoweka, natumia kipele cha ulimi nilichozaliwa nacho. Hiki. Nafanya kwenye mipenyo humu, pana mpenyo mdogo ndio natoka mluzi ndege tausi, chiriku, kasuku.
Unaweza ukatupigia hiyo milio sasa hivi ya ndege?
Naweza kukupigia nikitegesha kipele cha ulimi kwenye mipenyo nilimotoa meno.
Hem, tujaribu. Asante mtazamaji wa Global TV Online, kama ulivyomshuhudia huyo hapo kaka, umeona mambo yake ambayo ametuonyesha, lakini pia alikuwa anahitaji wadhamini. Kama mdhamini akipatikana, unataka akufanyie nini?
Mdhamini akinichukua kwa michezo yangu tunaishi tu vizuri.
Na mdhamini ambapo akipatikana unataka afanye vitu gani? Yani wewe uwe labda awe anakupa hela kiasi fulani au anakuchukua unaenda kwenye show unafanya, alafu yeye anakuwa yani kama anakumanage wewe.
Yani kama anaponichukua na anapopita kuonyesha, ninapopita kuonyesha michezo ya vichekesho hii kama kwenye promotion au kwenye mambo ya kama hapa tulipo hapa ndo kama tukiongea vizuri tukipata haki hela ya kupata kula chakula na ingine ya kupata kumrushia rushia mama nyumbani.
Neno la mwisho, ongea na wadau ambao wanaweza wakakudhamini.
Hizi sijampata mdhamini.
Ongea nao sasa, labda wewe mwenyewe uzungumze kwamba nahitaji mdhamini anifanyie hivi, nataka hivi kwa sababu nataka kufika sehemu fulani. Ongea nao sasa hivi wanakuangalia.
Hapa yani namtafuta mdhamini kwa utundu alionipa Mwenyezi Mungu anichukue kwa mchezo wangu wa kurusha machungwa na kuimba kizaile na milio sauti ya ndege kwa utundu tu alionipa Mwenyezi Mungu.
Asante.
Piga nyota 149 nyota 01 alama ya reli, chagua tuzo. Piga nyota 149 nyota 01 alama ya reli, chagua tuzo.
Hivi ndivyo maisha hunoga unapokuwa na kinywaji cha Jambo. Sherekea pati la kijanja popote ulipo ukiwa umeshika mkononi kinywaji cha Jambo. Tuburudike na maji ya Jambo kukata kiu yako.
Jambo, jambo bwana, kinywaji changu namba moja.
Tuburudike na kinywaji cha Jambo kutoka Jambo Food Product, iwe Jambo Coco Pine, Jambo Pineapple Extra, Jambo Power, Jambo Orange Milk na Jambo Lina yenye ladha ya maziwa. Jamukaya.